Nesi aliniita akasema shika huku mguu nimwekee mpira wa kukojolea. Nesi alipomfunua Janeti akakuta sehemu za siri amebakwa. Jina naitwa Zulfa Fadhili, mama yake na huyu mtoto aliyefiwa na mwanae. Mimi ilikuwa tarehe 8 siku ya Jumamosi asubuhi kama saa 4 nikapigiwa simu na huyu mwanangu. Akasema, mama, rafiki yako anaumwa. Hapa nimeshafika Keigara, lakini Keigara imeshindikana, tunampeleka Rubya. Rubya saa 6 kamili siku ya Jumapili. Nikakuta mjukuu wangu kama Janeti aongei. Mjukuu wangu kama Janeti mara ya mwisho kumuona ulikuwa mwezi wa 12 wako likizo. Alirudi shuleni mwezi wa kwanza. Nikakaa nikaambia sogea, ngoja nimwangalie. Janeti alipokuwa anaitwa kuitika, akuangalia mtu. Nikaambia kwa hiyo umekuja kujaja hapa? Akasema nimekuja na mwalimu na wanafunzi wamesharudi. Tukakaa na Janeti muda kidogo, nikawaita madokta. Nikauliza huyu mtoto tunafanyaje? Tangia jana hajajitambua, tangia jana Jumamosi mpaka Jumapili leo saa 8 hajajitambua. Madokta wakaitana kama watatu. Wakaingia kwa Janeti. Wakasema labda zile dawa ndo tubadilishe dawa au ana njaa. Wakatafuta mpira wa kumlisha chakula. Walipomaliza kuweka mpira, mpira ule ukaanza kutoa vitu kama damu kwenye kifua chake na tumbo. Sasa wale madokta wakaitana wakasema hivi ni nini? Wakamuuliza mama yake, wewe kipindi mtoto anatoka shule alifikishwa kwako, alifikishwa hospitali? Huyu akasema mimi mwanangu aliniita ameshafika hospitali. Hali ya Janeti ilikuwa inaendelea kuwa mbaya. Janeti alikuwa ameshawekwa kwenye mashine, Janeti alikuwa anakoroma. Tukakaa hapo na madokta. Dokta akatoka akaondoka, akamwachia nesi, mweke mpira wa kukojolea. Nesi aliniita akasema shika huku mguu nimweke mpira wa kukojolea. Nesi alipomfunua Janeti akakuta sehemu za siri amebakwa. Akasema hiki ni nini? Njoo uone wewe ni bibi yake, usimwambie mama yake kwanza atashtuka. Njoo muone huyu mtoto amekuaje. Janeti alikuwa anatoa kama uchafu sehemu za siri. Akasema hili siliweza, akafuata dokta yule yule aliyeandika dawa. Kipindi hicho anamfuata dokta, dokta anafika kuamsha mguu wa Janeti sehemu za siri kumwekea mpira, akasema huyu mtoto amebakwa. Wakaitana madokta kama wawili. Hapo kipindi tunamwamsha kumweka mpira, Janeti alituaga. Muda kama saa 8 humo ndo Janeti alikuwa anafariki. Akaanza kutoa vitu kama damu kwenye mdomo na kwenye pua. Dokta akasema hili swala, tukampigia babaka akaleta gari na watu wa kumpeleka. Akasema hili swala siwezi kuruhusu huyu mtu atoke, hili swala limeshakuwa la serikali. Alipomgeuza huko nyuma akasema na penyewe amebakwa. Akasema msitoe hii maiti mpaka mpige simu kituoni. Sasa babake na mtoto akatafuta pikipiki ndo akaenda kituoni. Wakamleta dokta kupima. Kipindi wanamleta dokta kupima, waliniamuru mimi kama bibi yake niingie kwenye chumba cha kupima. Wakachagua watu wanaotakiwa kuingia mle chumba. Dokta yule alipofika kwenye maiti, walikuwemo watu wengi na maaskari, sijui na OCD, wengine hata siwaelewi. Tukakaa, tulichaguliwa upande wa mtoto. Babaka alishindwa kwenda. Babaka alienda mara ya kwanza kwa dokta huyo. Na mimi nikaenda kama bibi yake na mjomba wake akaenda. Yule dokta alianza kutuonesha makovu. Yalitofautiana makovu ambayo ana siku kama 4 yaliyokuwa anashikwa, anaumia, kovu linabaki pale pale kwenye mkono. Akatuonesha makovu yale waliokuwa anamkamata kumwekea sindano za dripu yanashindikana, wanatafuta mishipa yani zinashindikana. Akatuamshia mikono, akatuonesha alivyobakwa. Kamuuliza yule baba aliyekuwa mara ya mwisho anatuambia shughuli zote zilivyoenda na kumaliza. Umepeleka hivyo viungo kupima sumu, sumu inaweza isionekane kwa yule mtoto, Lakini bado nakubali kweli amebakwa, lakini sio siku mbili tatu, tangia zamani huyo mtoto wanamtumia. Na mtoto wetu ana miaka 3 yuko shule, alikuwa anatumiwaje? Unasema shughuli imemaliza. Mtoto yule anaweza akafa kwa chanzo cha kubakwa. Yule aliyekuwa anamtumia kwa kumuona akapata mshtuko akamuogopa. Kila anapomwambia kukutana labda mtoto anashtuka, na hicho kinaweza kikawa kifo cha mtoto wetu, kwa sababu alikuwa ni mdogo miaka 8 na ni vitu ambavyo alikuwa hajazoea. Kwa hiyo anaweza akashtukiwa, ukakuta mtoto ana pressure amezoofika kwa ajili ya kile kitendo alichokuwa anamfanyia. Unaona? Sasa nikamuuliza huyo sijui ndio OCDs. Nikamwambia unasema umemaliza, umechukua hivyo vipimo kuangalia. Sumu inaweza isionekane kwenye kifua, lakini kubakwa kwa muda mrefu ukamsababishia kifo mtoto. Kwa sababu kila huyu anayemfanyia hivyo akimwambia mtoto anashtuka. Sisi tunaomba serikali ifate mkondo wake. Tunaomba serikali itusaidie kwa hilo. Mimi nilipomuuliza yule baba akasema sasa hilo mnatakiwa mpambane na shule, sisi la kwetu tumemaliza. Nikamwambia hujamaliza hilo. Hilo na lenyewe ni la kwenu. Kubakwa mmekuona. Mtoto ameenda shuleni mwezi wa kwanza, mnasema sio wa siku mbili tatu. Aliyekuwa anamfanyia hivyo ni nani? Na tunalipa karo na shule ni Tumsime, eh? Na mwenye shule mnaye hapa hapa, hakuna aliyemkamata, na hilo tatizo limetoka shuleni kwake. Na mtoto wetu wamemuita ameshafumba mdomo. Labda huyu aliyekuwa anambaka kuna kitu anaweza akamfanyia ili asimseme. Kwa hiyo tunaomba serikali tusaidie, tunaomba Mama Samia atusaidie, tunaomba wanawake wenzetu walipiganie hilo. Wakwetu wameenda na mwingine watamfanyia hivyo. Hiyo shule ilichotufanyia miaka 3 tunalipia mtoto wetu. Mtoto wetu alikuwa anashinda wa pili, wa tatu, wa pili, wa tatu. Sasa tunaomba serikali tusaidie, ifuatilie hiyo shule iliyofanya hivyo, kwa sababu shule ipo. Mtoto tangia mwezi wa kwanza amepelekwa shule, hajapata taarifa kwamba alikuwa anaumwa. Mtoto alikuwa analetwa kanisani kusali. Unaona? Wanaenda kukutana naye, hawakumuona amezoofika, hakuwa.
Marehemu Janet Enoki Mathias alizaliwa tarehe 29 mwezi wa 11 2017 katika kijiji cha Kibanga, kata Kibanga, wilaya Muleba. Alipata ubatizo katika mtaa wa Boga ukiwa ni usharika wa Bilabo, ambako sasa ni usharika wa Boga, katika kijiji cha Kibanga, kata Kibanga, wilaya hii ya Muleba. Marehemu alijiunga na shule ya Tumsime ikiwa ni chachu ya kutimiza ndoto zake kuanzia awali mpaka darasa la 3 ambapo mauti yamemkuta akiwa huko. Marehemu alifanyiwa ukatili wa kubakwa na kuingiliwa kinyume na maumbile wakati akiwa huko shuleni. Akiwa huko shuleni, kwa kuwa alikuwa mwanafunzi wa bweni katika shule hiyo ya Tumsime, akiwa na jukumu la kutimiza ndoto ili aweze kuyafikia malengo na maisha yake.